Sasa hivi wasanii wa kike wanaongezeka kama hivi Zuchu, lakini hawa waliopo tayari tunaona kuna misunderstanding sasa hivi. Kama ukipita mitandaoni utagundua kuna kitu kinaendelea kati ya Nandy na Gigy. Hii kama wasanii wa kike na mkiwa mko wachache na Zuchu ndo huyu ameongezeka, mnamwambia nini nyinyi?
Nani nimwambie nini?
Zuchu na nyinyi kwa ujumla, hii haya mabifu ya wasanii wa kike,
Tumwambie Zuchu au tunamwambia nani sasa? Watu ambao wako kwenye game?
watu ambao wako kwenye game, lakini pia Zuchu anakuja anakuta hiyo migogoro.
No, mi nadhani wote tunahitaji tupendane, tusapotiane ili kusudi tuzidi kukuza game yetu, tuipeleke mbali zaidi. Unaona wenzetu wa Nigeria wanashikana mikono, yani wana tabia ile ya kubebana. Mimi nimeshawahi kwenda Nigeria, naingia club kuanzia naafika mpaka naondoka, hakuna nyimbo ya nje imepigwa hata hii ni moja. Ni zote zinapigwa ngoma za Nigeria za kwao, wanaamini cha kwao na wanabeba cha kwao. Sasa kama sisi wenyewe kwa wenyewe tukianza kugombana hivi, hatuwezi kufika. Yes.
Jina lako pia lilitajwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba walinyang'anywa deal na Nandy, lina ukweli?
I think it's the right time kuongelea hivyo vitu hapa. Yes.
Sawa, la mwisho Lulu Diva.
Yeah. Yeah.
Sawa, leo umekuja kwenye event kubwa kabisa ya Zuchu.
Yeah.
Nataka kufahamu kwako wewe, unajua kuna vile vitu ambavyo vinafanyika kwenye mtu anafanya kwenye industry vinakutia hasira, sio kwa ubaya, maybe vinakutia njaa nayo kufanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Motisha, yes. Niambie kitu gani ambacho unaona Zuchu anakifanya kwako wewe unaona kinakumotivate?
Of course, yani ile tu kaingia kwenye game, katoa EP yake, ngoma kali zote, alafu isitoshe mapokezi yake, the way ambavyo anakuwa mbunifu, anatoa nyimbo ambazo kwa kipindi hiki tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, anatoa nyimbo ambazo ndani yake vitu ambavyo amevizungumzia ni vya kweli kabisa na wananchi wote tunaviona ambavyo amevifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kitu ambacho nakipenda na kinani-inspire pia, lakini all in all namwombea aendelee, kila la heri.
Cha mwisho, unahisi mtu kuwepo kwenye management ndio inaweza kuwa ni sababu moja kubwa inamfanya aweze kufika mbali, ama unahisi ni kitu gani?
Yeah, of course. Ukiwa kwenye management unakuwa katika mikono salama, au unakuwa na watu. Asikwambie mtu, ili uweze kukua lazima uwe na timu ya watu. Ili uweze kuwa mkubwa zaidi lazima uwe na watu nyuma yako. Na wingi ni bora zaidi kuliko ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako utafanya tu kitu kidogo, lakini mkiwa wengi mtafanya kitu katika hali ya ukubwa zaidi. Asanteni sana, niwatakie jioni njema.
All the best.
So.